Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Tukizungumzia wanawake ambao wanavaa na kupendeza, basi huwezi kukosa kuwataja Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na Tanasha. Hata Mange Kimambi baada ya kuona kuna ushindani huu, naye aliweza kujiingiza. Aliweza kuposti picha fulani hivi ambayo utaweza kuiona hapo mbeleni. Sasa jana kupitia mtandao wa Instagram, Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha hivi akiwa na moja vazi maridadi sana ambalo liliweza kumpendeza sana. Watu wengi waliweza kumsifia baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti picha hiyo akiwa na muonekano fulani hivi amazing. Mashabiki zake waliweza kumsifia na caption ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuandika ndio caption ambayo iliweza kuleta utata na kuanzisha mashindano rasmi ya fashion katika platform ya Instagram. Hamisa Mobetto aliweza kuandika hivi: siku zote katika mavazi huwa anapendeza na namkubali sana stylish wangu kwa kuwa huwa ananipatia. Siku zote ukiwa na mwili wa henga basi kila nguo inakuwa inakupendeza. Sasa namtaka huyo bibi wa South aposti tumuone kama kweli atapendeza kama nilivyopendeza mimi. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuposti caption hii kwamba namtaka huyo bibi wa South Africa aposti tumuonyeshe ili kuwe na ushindani baina ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Zari the Boss Lady waliweza kuja juu sana kusema kwamba asishindane na Zari the Boss Lady, kwani Zari anga zake na level zake ni za kimataifa. Haijachukua kama dakika 10 hivi, Tanasha Donna naye aliweza kuposti picha akiwa amependeza sana huku akitaka ushindani yeye na Hamisa. Unajua kwamba Hamisa na Tanasha Donna ni marafiki sana. Jambo hilo wamelianzisha ili kuweza kumpiga dongo Zari the Boss Lady. Lakini Zari kama kawaida yake huwa haongei sana. Mashabiki wa Zari the Boss Lady waliweza kumwomba sana Zari the Boss Lady kuweza kufumba midomo ya mashabiki wa Hamisa Mobetto na midomo ya mashabiki wa Tanasha Donna baada ya kuposti picha amazing kali sana akiwa ofisini huku akishikilia mkoba rangi nyekundu. Picha hiyo imekuwa gumzo sana kwa wale ambao walikuwa wakitaka ushindani kati ya Zari the Boss Lady, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, huku kura nyingi akipata Zari kwa sababu picha yake inaonyesha mafanikio na muonekano wa vitu ambavyo anamiliki kuliko wengine ambao wako katika location ambazo wamekodi na location ambazo wamelipia ili kuweza kupata muonekano mzuri. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambayo inamuonyesha yuko katika ofisi yake amependeza sana. Tunajua kwamba Zari the Boss Lady anamiliki shule. Kwa hiyo hii ni moja kati ya picha ambayo inaonyesha muonekano wa shule anayomiliki Zari the Boss Lady, huku Zari akachukua nafasi ya kwanza kati ya fashion ya wiki katika mtandao wa Instagram. Baada ya purukushani hizo, bibi wa huko Marekani Mange Kimambi naye hakutaka kuwa nyuma, naye aliweza kuposti picha yake ikimuonesha amevaa suruali hivi huku akisema kwamba nyote nimekupiteni, yani huko South Africa ndo ameharibu kabisa, ila mimi ndio wa kwanza, wa pili atakuwa Hamisa Mobetto na watatu atakuwa Tanasha Donna, lakini huyu bibi wa South Africa tumweke mwisho kwani ameshazeeka kabisa. Sasa baada ya Mange Kimambi kupiga dongo kwa Zari the Boss Lady, mashabiki wa Zari the Boss Lady nao hakuweza kukaa kimya. Najua kwamba siku zote mashabiki huwa wako tayari kukutetea kwa kila jambo ambalo linasema vibaya kwa upande wako na jambo ambalo labda halikuhusu. Sasa Zari the Boss Lady aliweza kutetewa na mashabiki zake kwa kusema kwamba aliyependeza ni Zari the Boss Lady, kwani ameonyesha muonekano wa vitu ambavyo anamiliki na picha ambayo iko simple, haijajitiwa kama picha za kina Hamisa Mobetto na Tanasha Donna. Jambo hilo likawa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ilhali watu wengi wakaanza kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa na muonekano amazing hivi katika moja ya picha ambazo zilipendwa sana na mashabiki mbali mbali katika mtandao huo. Diamond Platnumz tunajua siku zote huwa anapenda kutoa sapoti kwa Zari the Boss Lady, naye hakuwepo nyuma kuweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady na kusema kwamba kura yangu nitampa Zari the Boss Lady, kwani ndiye mwanamke ambaye huvutia kila wakati. Ni mwanamke ambaye yeye mwili wake ni henga, chochote ambacho ataweka mwilini kitampendeza. Huku Tanasha Donna akiwa ameshangazwa na jambo hilo ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa Zari the Boss Lady. Kipindi cha nyuma Zari alionekana kuumizwa sana baada ya Diamond Platnumz kuonekana kurudiana na Tanasha Donna, wakikaa pamoja wakicheza. Jambo hilo liliweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady, kwani sio kawaida kama mzazi kuweza kuonyeshana mahaba mbele ya hadhira, jambo ambalo ni kinyume na taratibu la kawaida za Afrika. Sasa jambo hilo limeweza kuleta gumzo sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kugeuza kibao na kibao hicho kumgeukia Zari the Boss Lady. Familia nzima ya Diamond Platnumz huwa inamsapoti sana Zari the Boss Lady kwa kuwa ni mwanamke ambaye anapenda watoto, ni mchapakazi, ni mmoja kati ya mwanamke ambaye amepata mafanikio makubwa kwa kile kitu ambacho anakifanya kila kukicha. Tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, ni wanawake ambao wanategemea wanaume wawape vitu ili vitu hivyo wapige navyo picha, waposti na kujisifia kama wanamiliki, lakini ukiangalia uhalisia wa maisha ni tofauti kabisa. Na hivi juzi kati Mange Kimambi aliweza kusema kwamba vitu ambavyo Zari anamiliki ni vitu vya mumewe, yeye hana mchango wowote kwa fedha ambazo anamiliki. Sasa jambo hilo likazua gumzo sana kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady kwa kusema kwamba ameweza kumsema vibaya Zari the Boss Lady. Nao wakaanza kuleta maneno makali sana kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa mchonganishi sana kwa kuwa yeye hayuko katika nchi ya Tanzania, yuko huko Marekani, jambo ambalo linakuwa ni vigumu sana kuweza kumkamata kwa sababu ni jambo la kinyume cha sheria kutoka katika nchi moja kwenda kumkamata raia wa nchi nyingine, ni kosa kisheria. Ndio maana nchi yake inamlinda vizuri sana, lakini yeye amezaliwa Tanzania na amekulia hapa hapa Tanzania. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.